Asanteni sana kwa kuja, yani thanks for coming. Na kitu tu naweza sema ni nashukuru Wakenya sana, yani sana kwa come through. Alafu Saturday ilinionyesha kitu yani different, kitu sijaiona because unajua I've been through a lot, unajua, so mi hata nikifanya mziki yangu mi hufanya tu cause napenda music, but nilikuwanga nafanya nikijua tu manze na mbona wasee hunichukia tu, wasee waonangi hii job na do ama ni nini shida iko wapi, unaona. But Saturday I don't know, sijui ni Mungu mgani, something just happened yenye ili turn tables tu, yani from nowhere to everything about life ya Pozze imechange tu just like that. And for me that's a miracle, and I just want to say thank you to each and everyone mwenye alisimama na Pozze na mwenye amesimama na Pozze. Naweza waomba tu like msahau zile vitu mmesikia in the past nini na nini. This is a new Pozze, yani mmeosha Pozze, unacheki. So mi nawaomba because I know what I can do. Mi nashindanga nikisema hiyo platform nikipewa naweza sukuma mziki yetu place inafaa, na promise wasee hii ndio ile revolution watu wamekuwa wakingoja hapa Kenya kwa hii industry. Venye umesema for 22 years. Kitambo Kenya ndio ilikuwa inasema time hadi MTV ilikuwa inafanywa hapa, Nameless na Wahu wanakuwa ma headliners, unacheki. So we are taking back our industry. So mi naomba tu mkuje muone kitu Pozze anaweza fanya, na msisahau we are doing this for Kenya. Na venye ulisema nikieko word zako hapa, kuna mi niko na watoi, kuna hata nyinyi kuna wasee wako na watoi, hujui mtoto wako atachagua nini, but sana sana watoi wetu hapa wanaweza chagua usanii cause haiangukangi mbali, inaangukanga tu hapo karibu. So mtoi wako time anakuja apate tulisha safisha, so asipitie ma struggles si tumepitia. Na kitu naweza ambia wasanii wenzangu hapa Kenya ni tutie bidii, tufanye quality work, quality videos, good music. Hata myself najipatia hiyo challenge, unaona. This is just the beginning. Yeah, so get your tickets na u expect kitu. For me naweza sema kitu haijaitokea hapa Afrika. Kama kuna wale wasee walikuwa on Saturday waliona, na sikumaliza performance yangu, nilipiga just 30 minutes, niliacha 30 minutes ingine kwa sababu ya whatever ili transpire, but ni Mungu alitaka ya happen hivyo, so maybe Mungu alitaka kwa yangu mimi kama Pozze, Wakenya wakuje waone kitu inaweza happen. Yeah, so we wakati una buy ticket yako, jua tu una buy kusupport Mkenya mwenzako na Wakenya na like the future generation, because it starts now. Yeah, asanteni sana.
Asante sana. Sawa, tumemaliza. A question.
Was there a question, eh?
Sasa
Some of the people, maybe what happened recently are taking this to criticize you. Maybe you are clout chasing because of this show. Najua after hii press pia wataongea that you are clout chasing so that you can bring this particular show on board. Maybe what would you like to address about that?
Siwezi ongea kwa sababu watu walikuwa hapo na watu waliona kitu ili happen, so for now na avoid sana kujikumbusha kitu ili transpire hiyo siku, so nita appreciate sana hata mkikosa kuniuliza hizo maswali juu sitaki mnipeleke kwa hiyo kitu. Hiyo ilikuwa trauma ya life yangu yani, unaona, na wasee wananijua mi nakwanga G, but mkicheki ikifika hiyo point tuachie tu Mungu, unacheki, tuseme tu for the industry to change kuna kitu tu lazima inge happen, na God alinipick Akasema ita happen through me na already ndio ime happen.
trauma. Yes. No.
So tuungane tu kama Wakenya, tusukume mziki yetu, tusukume country yetu, tusukume flag yetu. Kenyans for Kenyans. Asanteni sana.
And of course, Willy Paul, uliweza kupost pale and you ask Kenyans on what you can change on. And many people will mention the management. Maybe are you unveiling a new management soon?
Actually, ni kitu nimekuwa nikisikia for a while. So next week tuta unveil kila kitu. That's why niliweka public participation kwa sababu mi ni msee wenu, mi nataka niwasikize, mnatakaje? Poze tuna feel change hii na hii na hii na hii. Haya sawa, tu change, bora mziki yetu iende. Unaona, watu ni kuelewana, mwisho wa siku ni kusikizana tu, unaona.
And also tuliona pale like the new Pozze we are expecting maybe in the new show, yeah, that inaenda maybe February. What is this one new thing maybe we're expecting? And also we saw our brother Bahati alikuwa pale pia, you guys posted each other. Maybe are we expecting something new from you guys?
Kitu naweza sema, venye umeuliza nini mpya kwa hiyo show, that is why you should get your ticket.
Tickets.
Get your ticket, kuja uone mbona nasema venye nasema. Yeah.
Well, I have a question.
Alafu
Well, you have said the 1500 goes for 3 days. Maybe for some students, maybe they'd like to attend and not able to afford the 1500. Maybe can you be able to introduce the students' tickets?
Idea noma.
Lipa pole pole.
There's lipa pole pole. Nilisahau kusema. There's lipa pole pole na kumbuka ni Valentine's, so unaweza lipa pole pole between now, uko na 2 months. Unaweza lipa pole pole, but Pozze pia anaweza jam next Christmas amue, juu Pozze ni new generation. Hatujui ataamua nini next week. Aseme Eriko niwekee moja ya so tano ya students haraka. But hiyo lazima uweke mbio kama 2 hours ufunge juu. So unajua sisi pia si kubwa sana. Ama sasa tutakwenda Nyayo Stadium, yeah? Napenda hiyo word manze. Hata nita change hashtag saizi. New Pozze. Yeah, new Pozze. Napenda venye Pozze amejibu swali. Yaani ukikosa hii show, kuja ujione huyu ni Pozze ni nani. Pozze atawalaunchia kitu next week. Ata communicate. Ndio mtaelewa ni Pozze ni nini. Management yake iko hapa, manager wangu wako hapa, watu wake wako hapa. Kuna vitu Pozze amechange, ashanipigia story. Amechange so that he reflect penye anapeleka Kenya, penye tunapeleka Kenya. Yeah? Ni kitu international. So tukue too patient, by next week, hata hajasema next month, mtaona vitu Pozze atakuja waambie. Na ni comments amechukua kwa hapo hiyo public participation. Ni kama Pozze alituuliza mwenyewe mnataka aje. So kuna vitu aliambiwa, amechange a lot, yeah? Tutakuwa na manager wengi kama watatu wa Pozze, lakini hizo details enda atawapea. Mkumbuke ya kwamba hii show nilisahau kuambia, wakili amenikumbusha. Hii show ina happen Nairobi on the 14th of February. Itoke hapa inaenda Kenya. Juu tusisahau wa Kenya si Nairobi. Kenya ni Bungoma, Eldoret. So tunaenda Mombasa, tunaenda Kisumu, tunaenda Eldoret, tunapiga tour. Juu lazima tuende tuamshe Kenya yote. Tunatushamsha Nairobi, tunaenda tena Kitale, tunamwambia ni aje mazee, support Kenyan music. Tukienda Kitale, Pozze hiyo ni kazi yeye ataifanya, ndio musician, atajua nani ana perform Kitale. But mimi namwambia hapo Kitale pia aende akinua wasanii wa Kitale. Akienda Eldoret, I make sure 90% juu show ni Pozze na ni 2 hours. Before Pozze apande, tuone tu wakale wanoma hapo. Waue akienda Kisumu atafute watu wa Ohangla watatu, hata collab nao. Yeah. So ni Pozze hii wave, na venye Pozze amesema si yeye ni God. Na hiyo swali yako bro, ya mimi ndio chairman wa mnaitanga clout chasing. Wacha leo niwafundishe. Yeah, juu during inaitwangaje, during Play 70 75 KE. An artist can only be successful if they understand show business. Hapo ndio penye Watanzania walitupigia. Showbiz, what you guys call clout. America inaitwanga showbiz, Drake anaelewa, Diamond anaelewa. It's called showbiz. Yeah? So huko Tanzania utasikia ati clout chase, ati wewe anapiga showbiz mwanangu. Ah, anapiga showbiz. So wewe ulikuwa hapo, ulikuwa hapo. Watu wanasema ati Pozze ana. Sasa Pozze ali clout chase aje, na tuliona wenyewe hiyo kamera yako ndo ili nini Pozze akipigwa, wewe mwenyewe ulipigwa. So nataka kuniambia Pozze alipanga na Diamond na event organizer ati kwa event tuyaribu ndio mimi nifanye show. It was not an act of Pozze. It was an act, process ilikuwa na inakuja towards Pozze. Sio ati enda alikuwa nafanya na get. But what I'll say about that ni kitu Pozze amesema. Hiyo kitu ile happen yote was very spiritual. Na Pozze amesema ni Mungu alipanga ikuwe hivyo ndio leo tukae hapa. Ndio sasa tuanze hii revolution na hii revival. So it has nothing to do with Willis Raburu, it has nothing to do with Diamond Platnumz, it has nothing to do with Willy Pozze. Ni Mungu alisema hii moment ndo nitatumia kurudisha glory ya Kenya. Yeah? So we buy two ticket juu ni story ya God. Ni story ya God, yeah? Hii place itajaa hata mtashangaa imejaa juu ni story ya God. Ni time imefika, ni hiyo kitu tunasemanga ni inaitwangaje, ni childbirth. Inaitwangaje labor. Yaani mtoi, yani labor imefika, lazima tu mtoi azaliwe. There's nothing you can do. Ni 9 months imefika, so time imefika na Pozze ndiye amekuwa appointed, amekuwa anointed, ndio sasa ndio Moses, yeah? Kutupeleka hapo. So hakuna na hizo stories za clout pia ni sawa. Wacha tuongee, but to support, to support, to support, to support. So watu wa Kisumu, watu wa Mombasa, mapema ndio best. Mkaange tu mkilala mkijua mimi nitabuy ticket ya kusupport Pozze. But tuna support pia wasanii wa Kisumu. Tukienda hivyo.
Question to Pozze, based on what happened, how are you doing, like health wise, are you okay?
Yes.
Mentally uko sawa? Juu pia haikuwa kitu poa.
Ah, mi niko poa. Msione nimenyamaza mdhani siko poa. Niko poa. Ni venye tangu hiyo time najikuta nikinyamaza sana. I think ni juu sijui kuna vitu mingi zina go on kwa kichwa, but niko sawa. Niko sawa kabisa, mentally niko okay.
Okay, I wanted to ask this one, but kama Eric amejibu. Will it be a one-man show ama kuna wasanii wengine watakuwa?
Pardon?
Will it be
Yeah, one man show.
Oh, yeah, it's a one man show, lakini tuta invite, kuna watu tuta invite wasanii wengine kwa sababu si ni Kenyans for Kenyans.
one-man show?
Yeah.
But Pozze, show ni Pozze live of course. So pressure mob iko kwa Pozze. Zieni enda amebeba Kenya, enda amebeba flag. But pia akibeba flag ni vile Churchill alifanya na sisi. That's why Pozze pia akienda, that's why tunataka aende round the country. Juu kama analeta revival, Pozze ami hakunanga ami iko na mtu mmoja. Kama Kenya narudi, lazima Pozze aende round, amushe